Taifa la Tanzania linaendelea kuomboleza kifo cha spika mstaafu wa Bunge la Tanzania na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai kilichotokea jana Agosti 6. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na spika wa Bunge la Tanzania Tulia Ackson Mwansasu, Ndugai amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62. Salamu za rambirambi zinaendelea kutolewa na taasisi na watu mashuhuri ikiwemo viongozi wa kisiasa wakimlilia kiongozi huyo ambaye amefariki dunia siku mbili tu tangu alipoibuka mshindi katika kura za maoni akigombea kuliwakilisha jimbo la Kongwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Mara baada ya taarifa za kifo cha Ndugai kutangazwa, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii alisema amepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Ndugai na akatoa pole kwa familia, wanachama wote wa CCM, watumishi wa bunge na wabunge wote aliotumikia nao akiwa spika wa bunge la Tanzania, wananchi wa Kongwa, ndugu jamaa na marafiki. Rais Samia ametoa wito kwa Watanzania kuungana pamoja na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuiombea familia, ndugu jamaa na marafiki uvumilivu, faraja na moyo wa ibada katika kipindi hiki kigumu. Spika wa bunge la Tanzania Tulia Ackson naye ameungana na Rais Samia kutoa salamu za rambirambi na kumwombea pumziko la amani bosi wake huyo wa zamani na mshauri wake.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo Agosti 7 naye ameungana na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa salamu za rambirambi akiwapa pole familia, wananchi wa Kongwa pamoja na wabunge, huku akiwaombea kwa Mwenyezi Mungu kuwa na roho ya uvumilivu katika kipindi hiki cha maombolezo.
Kwa upande wake, kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter ameandika anatoa salamu za pole kwa familia na wananchi wa Kongo kwa msiba huo mkubwa. Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, amina. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma navyo vimeeleza kupokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Ndugai na kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu, wananchi wa Kongwa, marafiki na wote walioguswa na msiba huo.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni ratiba ya msiba huo wa kiserikali ambayo huenda ikaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na ofisi ya Bunge. Tuambie kwa upande wako, je, utamkumbuka vipi spika mstaafu wa Bunge la Tanzania Job Yustino Ndugai? Jina langu ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Gustav Goodluck.
Nukta TV,